Niko na mwanachama wa Simba Sports Club Kisugu, mimi napenda kumuita Mzalamu kaka yangu huyu bwana na madini sana. Tumemtembelea leo hapa ili atupe faida za madini kaka. Kaka, habari ya asubuhi.
Salama, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, niko salama, niko na afya njema. Ni jambo jema la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio kila kitu. Na siku zote mimi ninachokiamini kwamba msingi wa mwanadamu ni afya njema. Mizani umeamka na afya njema, basi unamwambia Mungu asante na Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda ili kuhakikisha kwamba kila jambo linakwenda vizuri, kila jambo linakwenda sawa sawa.
Brother Kisugu, timu ya Simba Sports Club imeelekea Rwanda kwa ajili ya mashindano ya Kagame Cup. Tumeiona timu mechi ya kwanza wamecheza na Jamus. Vipi tathmini yako ya wachezaji ambao tumewaona wapya kwa jicho lako la kiufundi unawaonaje wachezaji wapya wa Simba?
Ya, kwanza niwapongeze viongozi wa Simba kwa namna ambavyo walivyosajili timu. Tumeona wachezaji quality player wenye uwezo mkubwa wa kuchezea Simba Sports. Kikubwa niseme tutaendelea sana kuchimba dawa mwaka huu. Kwa namna ambavyo nilivyoangalia Simba ile, kwa namna ambavyo nilivyoangalia sajili za timu nyingine, tukirudi kwenye ligi ya NBC, kabla kwanza hatujaanza kwenye ligi ya NBC, niombe management ya Simba wapange utaratibu wa njia tuliopita wakati tumechukua kombe la nini CRDB, basi ndio njia ambayo wapange wakati huo tuna kombe la nini la CECAFA. Mimi naamini kwamba tumefanya usajili bora, tumefanya usajili wa wachezaji wenye quality kubwa ambayo mimi naamini wataleta manufaa sana kwenye klabu ya Simba. Leo hii stories zimekuwa nyingi sana. Watu wameamka na Karesto, watu wameamka na Ibrahim Doumbia, watu sio wameamka na Jabiri, lakini mimi naamini kabla sijawazungumzia hao kwa sababu ni wachezaji wa nje, kwanza nizungumzie wachezaji ambao wenye uwezo mkubwa, wachezaji wa ndani. Leo tumeona wachezaji wa ndani ongezeko lake. Tumeongezea mtu mmoja anaitwa Abubakar Msimu, tumeongezea mtu mmoja anaitwa Kevin Nation, tumeongeza kuna mtu mmoja anaitwa Nathan Chilambo. Nenda kaangalia quality zao kwa namna ambavyo walivyoonyesha kwenye mechi ya juzi. Na mimi niwaambie kutumia nyinyi waandishi wa habari, moja katika klabu ambayo ina watu ambao wana uwezo mkubwa wa kuona wachezaji ni Simba Sports. Leo hii rudieni kwenye historia, rudieni kwa namna ambavyo Simba alipokwenda kufanya sajili zake. Wape mfano uliokuwa hai ambao kila mmoja anaweza kafanyaje akaukumbuka. Kuna mchezaji wa kushoto wa Simba anaitwa Dickson Kibabage. Kibabage wakati tunamsajili Simba Sports, 70% hata watu wenyewe wa Simba walikuwa wakubali uwezo nani wa Dickson Kibabage, lakini alikuja kufanya makubwa Simba. Leo hii huwezi kuambiwa mabeki watatu bora kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lazima utasema Dickson Kibabage yumo. Kwa hiyo mimi naamini kwamba jicho liloona kwa Kibabage ndio jicho leo limeenda kuona kwa Nateri Chilambo. Jicho liloona kwa nini na kwa Mligo ndio jicho ambalo lilokwenda kumuona nani? Kevin Nation au Bakari Msimu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tuwapongeze sana viongozi wa Simba.
Okay, Brother Kisugu, vipi unamwongeleaje Ibrahim Doumbia? Maana naona amekuwa anazungumziwa sana kama amekosa goli nini. Unaongeleaje? Maana kuna watu wasiojua kwamba kwenye kukosa goli ndo hali ya kawaida. Mchezaji mzuri ni yule ambaye anakosa magoli. Sijui unataka kuwaelekeza nini wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba Sports Club?
Kwanza niwaombe sana Watanzania, wanajaribu kubeba siasa za kawaida kuziingiza kwenye football. Tuondoe siasa kwenye nini? Kwenye mpira. Tusimame kweli na uweledi kwenye nini? Kwenye mpira. Hivi kweli kwa mtu mweledi na anayejua football unaweza ukasimama mbele ya maiki ukasema kwamba Ibrahim Doumbia ni mchezaji wa kawaida? Watu wa mpira kuna kauli yao wanasema, mchezaji mzuri asubiri muda, mchezaji mzuri ukitaka kumtambua mpe mpira. Dakika 10 alizocheza Ibrahim Doumbia, kwa mtu wa football anajua kabisa Simba mwaka huu amepata mali. Pasi yake ya kwanza anaingia ndani kwenye boksi, anaipokea kutoka kwenye fundi wa mpira Clatous Chota Chama. Wakati mpira unakuja anamuona kabisa goalkeeper ametandika reli, anajua kabisa ni kupeleka chini, goalkeeper atamgusa mpira, mwamba anaweka juu, hesabu zake zimekuwa nyingi zaidi, zinakwenda kula mtamba panya, ngoma inarudi. Kwa hiyo kuna muda hatumwangalii mchezaji kakosaje, tunamwangalia mchezaji kwenye mikimbio na kwenye position yake, wanasimama kwenye maeneo gani.
Leo ukitaka kujua ubora wa Ibrahim Doumbia, angalia movement wakati anaziona, pasi ya mwisho anapewa Clatous Chota Chama, muangalie wapi alikwenda kusimama kwenye mstari wa mwisho. Ile itakuja kwenye eneo hili. Kwa hiyo hapo ndio maana ndio mwanzo ambapo ubora wa mchezaji unapoanzia. Kabla tujaangalia namna ambavyo alivyokosa goli au magoli, lakini rejea kwenye historia yake ambayo Simba wameshawishika kwenda kumchukua na kuja kuitumikia klabu ya 10 kwa ubora kwenye bara Afrika. Ni kijana mdogo ana umri wa miaka 19. Ligi ya Mali anatoka kuwa mfungaji bora. What a player.
Sasa kuna jambo limeibuka jana brother Kisugu kuhusu kocha Julio. Kuna eneo tuliona ameenda kama alialikwa, kuna sherehe ya tawi, tukasikia amezungumzia kwamba kuna kipindi Simba hapa, kumbe ile neno nguvu moja mlikuwa kumbe sio nguvu moja, mlikuwa mmetengana. Ila sasa hivi ametangaza kwamba atakuwepo na Simba bega kwa bega. Hivi unatoa maoni gani kwenye kuhusu kauli kama hiyo ya kocha Julio?
Yeye mtazamo wake amezungumza kile ambacho anapaswa kufanyaje? Kukizungumza. Lakini kwanza aidha watu wapishane kimawazo au wafanyaje, lakini slogan ya Simba inasema Simba nguvu moja. Hakuna wanadamu wanaokaa kuanzia watatu wanne mtazamo ukawa sawa. Hakuna. Kwa hiyo kama watu walikuwa na mpishano wa kimtazamo, tusipeleke kwenye slogan kwamba walikuwa hakuna nguvu moja, isipokuwa lazima tuzungumze kwamba kulikuwa na mpishano wa nini? Ya kimtazamo. Mtazamo. Leo Jamhuri mwenyewe hata ukimuuliza wakati akiwa kama kocha mkuu, kuna muda anapishana kimawazo na kocha wake msaidizi. Huwezi ukasema kwamba wale walikuwa tofauti, walikuwa na ugomvi, isipokuwa unasema wale walikuwa na mpishano nini? Wa kimawazo. Lakini yote kwa yote nimpongeze Mwalimu Julio. Siku zote mwanadamu anasisitiza umoja ni mtu wa kumpongeza katika hilo. Sisi kwenye imani ya Kiislamu Mwenyezi Mungu anasema shikamaneni kwenye kamba iliyonyoka. Ihdina sirata. Kwa hiyo kama anakuja anasema umoja ni jambo jema, lakini hata mimi Kisugu ndio jambo ambalo ninahubiri mara nyingi kwa Simba, kuhakikisha kwamba Simba tunasimama kwenye slogan ya Simba nguvu moja. Na siku zote ukitaka kufanikiwa lazima msimame kwenye nini? Kwenye umoja. Lakini leo kuna maneno mengi wanasema, iweje kocha wa mpira Jamhuri anajinasibu mbele za watu kwamba yeye ni nani? Ni Simba. Sio kosa wala sio dhambi.
Haiwezi ikamtia doa hiyo brother Kisugu kwenye timu.
Kwa watu ambao sio waelewa, leo unampataje kocha wa mpira apendi timu?
Hakuna kaka.
Unampataje mwandishi wa habari wa michezo apendi timu?
Hakuna.
Isipokuwa kinachotakiwa ukiwa kwenye kazi yako ya uandishi, kama mshabiki wa Simba au ya Yanga, simama kwenye redio wako kwa mujibu wa taratibu ya uandishi inavyotaka. Hata wewe una timu yako, isipokuwa huwezi kusema mbele za watu. Kwa hiyo Jamhuri kusema Simba Yesu dhambi. Unamjua Charles Boniface Mkwasa master? Sio kocha.
Kocha shakuwa.
Hajawahi kuwa kiongozi wa Yanga. Wai Jamhuri unajadili. Kwa hiyo hii mitazamo, na siku zote kauli yangu nasema mpira umevamiwa na watu ambao sio mpira. Lakini mimi leo ninachokiamini, huwezi kumpata hata kiongozi wa juu anayependa nini, anaongoza TFF ambaye hajui nini, hapendi mpira. Lazima upate kiongozi ambaye, bana, ngoja kwanza, Swaiba mambo mzima.
Katisha kidogo.
Kwa hiyo huwezi kumpata kiongozi hata wa shirikisho anayeongoza bila kupenda timu yake. Kimsingi ni kufuata weledi katika majukumu yako.
Tukimalizia brother Kisugu, kuna sakata juzi limetokea kwa watani wenu wakati wanawatambulisha wachezaji wao. Tulimwona mshabiki mmoja wa Simba Sports Club akionekana na jezi ya timu yenu akiwa mule. Hivi hii inaleta picha gani yenyewe kama wanachama wa Simba?
Inaleta mpicha kwamba Simba ina mashabiki bora.
Ndio.
Picha inayoleta kwamba Simba ina influencer wenye kujitambua, wenye uwezo mkubwa.
Sawa sawa.
Na ndio maana kwenye sherehe zao za muhimu wanawalika watu wa Simba kwenda kunogesha sherehe zao.
Sawa sawa.
Leo hii mmeona wao wamekwenda kuchukua ubingwa aliyakuwa wanadhaminiwa na kampuni moja ya kubeti, na sisi tunadhaminiwa na kampuni nyingine ya kufanyaje, ya kubeti. Lakini kwa kujua umuhimu na mvuto wa mashabiki wa Simba, ndio mmoja akaenda kukabidhiwa kombe akalinyanyua na Betway.
Na hii inaonyesha hawa mashabiki wa Yanga wanaopiga piga kelele hawana msingi wote, si chochote chochote mbele ya government. Na ndio maana kuna mgombea mmoja akawaita wote machawa, anasema yeye akipewa nafasi anakata wote. Kwa sababu ametambua uwezo wao ni mdogo.
Ndio.
Ametambua hawana mvuto. Leo hii bro, turudi kwenye ukweli, kwenye serious. Una sini.
Ndio.
Unamleta mtu hapa na Betway. Unamleta mtu hapa na Mokora. Unamleta hapa mtu ana nembo Simba Sports. Hapa na Jeruti. Sisi Simba tuchukia tuna fly.
Mnafurahi.
Tunawapongeza watani. Mmoja katika mtu tunampongeza mbunifu aliyebuni ile jambo.
Wewe unaweza kuleta uchonganishi brother Kisugu?
Akikutokea Haikuwa live.
Kimetokea. Ilikuwa live.
Ile jambo limekuja au limebuniwa?
Limebuniwa.
Kwa nini tusimpongeze aliyebuni?
Kwa hiyo kauli inayosema kwamba Yanga hawezi kutembea bila kuangalia Simba inaonekana inashamiri kweli.
My friends wa Simba wana mvuto. My friends wa Simba wanakubalika. Na ndio maana wao kwenye shughuli zao za Yanga wanawaita Yes.
ili waanze kunogesha. No. Hii sasa inaonekana manifesto ya Yanga kuna vitu vya kujifunza kupitia kwenu.
Swadakta. Leo nilikuwa na ndugu yangu Kizinga. Alisema sasa hivi kuna vitu vingi nataka nijifunze kwako kutoka kwako kwa Kisugu. Lakini nikamwambia Kizinga, sio leo, nilikwambia muda mrefu. Sisi ndio wenye uwezo mkubwa wa kutafakari, wa kujua mambo ya kubrand vipi mambo yaende. Leo ina ndio maana management ya Yanga inakwenda kuwatumia watu wa nani? Wa Simba. Ni kuwapongeza tu mashabiki wa Simba kwa kazi kubwa na kazi nzuri, lakini kikubwa ni kuombea.
Shukrani sana.
Asante sana.